IEBC imelalama kuhusu uamuzi wa korti unaoitaka tume hiyo kutumia sajili iliyochapishwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9, ikisema kuwa unaathiri maandalizi ya zoezi la uchaguzi. Hii ni baada ya mahakama kupitia hakimu Mugure Thande kuamuru kwamba tume hiyo iweze kutumia sajili iliyochapishwa ya wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ili kuzuia tetesi ibuka. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Uamuzi wa mahakama ya juu ulioagiza tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kutumia sajili ya kielektroniki na ile iliyochapishwa mtawalia katika uchaguzi ujao umepokelewa kwa hisia mseto na tume hiyo. IEBC imelalama kuhusu agizo hilo la mahakama na kusema litaathiri maandalizi ya kipute cha uchaguzi.
Some of the court cases came a bit too late in the day. And so now some ballot papers have not arrived, and they will arrive tomorrow. And that now makes us a bit jittery that when they arrive tomorrow, we have to fast track those and take them to their various stations.
Kwa sasa IEBC inaendelea na mafunzo ya maafisa wa tume hiyo watakaoendesha zoezi hilo katika vituo vya kupigia kura nchini, na kamishna Justus Nyang'aya anasema agizo la mahakama litapunguza kasi ya mafunzo hayo. Katika uamuzi wake siku ya Alhamisi, Jaji Mugure Thande alihoji msimamo wa IEBC kuwa sajili ya kielektroniki pekee ndiyo itakayotumika ni hatari na huenda ikahujumu haki ya wapiga kura iwapo mitambo hiyo itafeli. Hata hivyo, IEBC imesisitiza vifaa vya kielektroniki vitakavyotumiwa ni vya kuaminika na usalama na mikakati imechukuliwa kuhakikisha havifeli siku hiyo ya kupiga kura.
In light of the ruling, the High Court ruling today, we have a detailed a statement that we want to make on that.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusiana na mwelekeo wa tume hiyo baada ya agizo hilo la mahakama, huku zikibakia siku 4 kabla ya Wakenya kuelekea debeni. Henry Tende, Look Up TV.